Maafisa 9 wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, wakiwemo makamanda wa vikosi vya 3414, 2102 na 1303 vilivyoko katika maeneo ya Beni, Butembo na Lubero mkoani Kivu Kaskazini wamekamatwa na vyombo vya usalama kwa tuhuma za kuuza chakula cha jeshi. Kwa mujibu wa taarifa za kijeshi, waliokamatwa ni maafisa watano wakuu na wengine wane wa vyeo vya chini ambao wanadaiwa kuuza sehemu ya mgao wa chakula cha wanajeshi unaokadiriwa kufikia magunia 250 ya unga wa mahindi, magunia 80 ya mchele na magunia 5 ya maziwa ya unga. Maafisa hao pia wanakabiliwa na tuhuma za kukosa nidhamu ya kijeshi na kuvunja maagizo ya uongozi wa kijeshi. Jenerali Joseph Mugisa, kamanda wa operesheni Sokola ya kwanza Grand Nord, amethibitisha kwamba washukiwa hao wametolewa eneo la operesheni na kuhamishwa kwenye kanda la ulinzi ya FARDC kwa ajili ya uchunguzi na hatua zaidi za kisheria. Aidha, raia wawili pia wamekamatwa wakihusishwa na sakata hilo la wizi na biashara haramu ya mgao wa kijeshi. Wanajeshi 120 wa FARDC wamekamilisha mafunzo maalumu yanayoendeshwa na MONUSCO yakihusu utumiaji wa ndege zisizo na rubani droni, silaha nzito na mbinu za uokoaji katika mazingira ya mapigano. Lengo la mafunzo hayo ni kuimarisha ulinzi wa raia na kuongeza uwezo wa jeshi katika kukabiliana na vitisho vya kiusalama vinavyoendelea kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Nous, ensemble avec le Northern Sector, avec le bureau ici, nous avons organisé cette formation pour d'abord qu'ils s'acclimatent et puis qu'ils apprennent des nouvelles armes, les mortiers et autres, les drones, qu'ils deviennent plus professionnels et détruire cet ennemi qui est en hauteur. Nous avions aussi renforcé les capacités des infirmiers, des brancardiers, ainsi que ceux-là qui utilisent les radios. Et je suis vraiment très fier, très fier non seulement de nos partenaires avec qui nous sommes en train de travailler, mais fier aussi des instructeurs et de nos éléments. Parce que vous avez vu, ils étaient très assidus et ils ont pu montrer qu'ils ont assimilé les cours qui leur ont été donnés.
Tango 1, Tango 2.
As you know that our mandate is actually to the transition. Someday we have to leave this area to the local security force so that they can maintain the law and order situation here. We are trying to train maximum number of FARDC soldiers, and they're also being trained on human rights. And I'm sure Northern Sector will continue doing this until unless the local security force have sufficient capacity to actually govern their own people.
Takriban wanajeshi na maafisa wa polisi 40 waliokuwa wamekamatwa na waasi wa M23 AFC katika uvamizi wa mji wa Goma na Bukavu mnamo mwezi Januari uliopita wamefanikiwa kutoroka na kurejea rasmi kwenye vikosi vya jeshi la FARDC na polisi ya taifa ya Kongo. Tukio hilo lilithibitishwa siku ya Alhamisi tarehe 6 Novemba katika mji wa Beni ambao kwa sasa ni makao makuu ya muda wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa taarifa za kijeshi, waliotoroka walitambuliwa na idara ya ujasusi ya kijeshi, kisha wakawasilishwa rasmi kwa naibu gavana wa mkoa, kamisheni wa polisi Luisengo Karawa, katika hafla iliyofanyika makao makuu ya polisi mjini Beni. Akizungumza katika hafla hiyo, Kamisheni Karawa alisifu ujasiri wa waliotoroka akisema, "Tumejivunia kuona askari wetu wamerudi salama. Kitendo chao ni cha kishujaa na kinaonyesha uzalendo wa kweli kwa taifa." Kurudi kwa wanajeshi hao kunachukuliwa kama ishara muhimu ya kurejea amani na mshikamano ndani ya vikosi vya ulinzi, hasa katika kipindi ambacho eneo la mkoa wa Kivu Kaskazini linaendelea kukabiliwa na changamoto za usalama kutokana na uwepo wa makundi ya waasi.